Tuko tayari. Yes, tuko tayari kwa ajili ya kuweza kukwea pipa kuelekea nchini India. Wapi tunatua? Katika chuo kikuu cha Sharda. Kuna nini katika chuo hicho? Niko na Amos ambaye leo nitamkabidhi nyaraka zake muhimu kwa ajili ya kuweza kusafiria. Na ndani ya nyaraka hizi basi ye Amos ataweza kupata matumaini yake. Kuna nini ndani yake? Atatuambia. Hii ni passport. Hiki ni kihifadhio chako. Humu unaweza ukaweka. Hebu tuambie, unaitwa Amos nani?
Kwa majina naitwa Amos Tryphon Kabosa.
Unaenda chuo gani?
Naenda chuo cha Sharda University.
Kwa nini Sharda?
Na nimechagua Sharda kutokana na kwamba cha kwanza ni chuo ambacho nilikifuatilia kwa ukaribu, nikakiona kwamba kwa mimi ndoto zangu na kwa kile chuo kinanifaa. Na ukiangalia kwamba Sharda ni moja ya chuo vikubwa sana, ukiachana na India bali ni moja ya vyuo vikubwa sana duniani. So naamini nikienda kusoma pale, basi uhakika ndoto zangu kutimia itakuwa rahisi zaidi.
Sharda unaenda kuchukua kozi gani hasa? Lakini pia ni nani ambaye aliweza kufanikisha mchakato mzima wa wewe kwenda kusoma katika chuo kikuu cha Sharda?
Mtu wa kwanza kufanikisha mimi kwenda kusoma chuo kikuu cha Sharda ni wazazi wangu. Lakini pia napenda kumshukuru agent wangu Madam Sweet, aliweza pia kunisaidia nikakifanikisha. Lakini pia chuo kikuu cha Sharda naenda kusoma kozi ya clinical medicine. Yes.
Kwa nini umeamua kuchagua kozi ya clinical medicine?
Kwanza clinical medicine ni kitu ambacho nakipenda, lakini pia ni kitu ambacho ni ndoto yangu kubwa tangia nikiwa mdogo, baadaye nije kuwa daktari fulani au daktari mkubwa. So ni kitu ambacho nakipenda na ni kitu ambacho I'm ready to fight for it.
Okay. Serikali imefanya uwekezaji mkubwa sana na tumekuwa tukiona maendeleo ambayo yamekuwa yakipatikana kupitia sekta ya afya. Tayari tuna miundombinu mizuri, tuna majengo mazuri, tuna vifaa vizuri vya utoaji wa matibabu. Je, tunahitaji kuweza kupata wataalamu zaidi? Wewe tukutegemee wapi hapa nchini Tanzania?
Kwa hapa nchini Tanzania kitu pekee cha kuahidi ni kwamba mnitegemee katika sehemu nyingi, especially hospitalini, hospitali kubwa kama Muhimbili, nikiwa pale nawasaidia watu kama Rabinisia hivyo, na naahidi kwamba nikienda nikirudi sitarudi bure. Nitarudi na kitu kizuri na kitu kikubwa, kwa sababu kule naenda kujifunza ili nikirudi Tanzania niweze kukiapply nchini Tanzania kwa ubora zaidi.
Chuo ambacho anaelekea Amos ni chuo ambacho kina hospitali ndani yake, lakini ni chuo ambacho kinaongoza kwa utoaji wa kozi za afya nchini India. Chuo hiki kitaweza kumfanya yeye Amos kuweza kutimiza malengo yake na kuwa nani katika taifa hili, kuja kuwa daktari mkubwa ambaye ataweza kusimama na serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika utoaji wa matibabu bora na kuweza kufanya Tanzania kuwa kitovu cha utalii tiba. Mengi utayapata kupitia Global Education Link. Tuna mengi mazuri. Fika ili uweze kupata chuo kikuu nje ya nchi kwa kozi za diploma, degree, masters mpaka PhD.